Master your own destiny. Hakikisha unaimiliki hatima yako. Ni mwaka 2024 tarehe 1 Januari ni siku pekee kabisa ya kuweza kumiliki hatima yako. Zipo tabia ambazo unapaswa kuzizingatia na kuziacha katika hizi siku za mwanzo kabisa za mwaka mpya. Na leo tutaangalia tabia moja. Hii ni tabia ya kujipa nafasi katika akili kuamini kuwa utayafanya mambo katika wakati unaokuja. Tabia ya kuahirisha mambo. Moja kati ya tabia ambazo zitakurudisha nyuma katika mwaka 2024 na kukufanya uweze kuishi katika tabu na shida ya kuyatafuta mafanikio ni tabia ya kuahirisha mambo. Ikiwa utaweka kitu na utataka kukifanya, basi usiangalie njia ya tatu au ya pili, ambazo hizo ukiziangalia zitakupa namna ya kuahirisha ili uweze kufanya katika wakati unaokuja. Kumbuka, maisha ya mwanadamu yameundwa na kujengwa katika wakati uliopo. Kama ni kweli unayataka yale mafanikio ya dhati katika siku ya kesho, inatakiwa isikusumbue zaidi kesho, ikusumbue zaidi leo, kwani mafanikio unayoyafanya leo ndiyo yatakayoathiri kesho na kesho kutwa yako jinsi itakavyokuwa. Kitaalamu, hii ni tabia inayoitwa procrastination, tabia ya kujiaminisha kuwa utaweza kufanya vitu katika wakati unaokuja. Sasa mwaka 2024 tuko Januari ya tarehe 1. Leo vunja hii tabia, ipondeponde hii tabia, anza kuwa mtu mwenye maamuzi ya kufanya katika wakati uliopo. Ziko sababu kubwa mbili ambazo zinazoweza kukufanya wewe uweze kuwa ni mtu unayefanya maamuzi katika wakati uliopo. Sababu ya kwanza ni kuondoa dhana ya self doubt, kukosa kujiamini. Tafiti zinaonyesha kuwa watu ambao wana tabia ya kuahirisha mambo huwa wanakuwa na ugonjwa wa kukosa kujiamini. Kukosa kujiamini ni ugonjwa kama vile magonjwa mengine yalivyo. Namba mbili ni self fear, kuwa na uoga wa ndani. Tafiti zinaonyesha pia watu wenye tabia ya kuahirisha mambo wanayo ugonjwa wa kuogopa vitu katika maisha yao. Wana self fear, ugonjwa wa ndani ya mwili wao, ugonjwa wa ndani wa kiroho ambao unawafanya waahirishe vitu. Kwa hivyo self doubt and self fear, kukosa kujiamini na kuwa na uoga wa ndani inapelekea mtu kuweza kuwa na tabia nguli ya kuwa na kuahirisha mambo. Unakuwa unajipa wakati sana katika kufanya mambo kwa wakati unaokuja. Hii ni Januari ya mwaka 2024, nami niko hadhiri kabisa kukusihi wewe usiwe na tabia hii ya kuahirisha mambo. Ni afya bora na kipato imara, nami mbele yako ni CEO na ndiye founder Mbaraka Mbwambo, na kualika katika ofisi yetu iliyopo mtaa wa Tandamti na Lumumba, Kariakoo, Dar es Salaam, ili uweze kujifunza mambo kadha wa kadha yatakayoweza kukupa hamasa na kukupa taarifa zile ambazo unahitaji ili kuweza kuyajenga mafanikio unayoyataka katika kiwango cha kimataifa. Shughuli tunazozifanya hapa ni Finance and Health Consultant, na washauri watu namna ya kuweza kujenga kipato katika masuala ya biashara na maendeleo, lakini pia kuweza kujua ni namna gani ya kuboresha afya zao, kwani katika zile aina tano za utajiri, tukianza na finance wealth, yani utajiri wa kifedha, then tunakuja utajiri namba 3 ambao ni physical wealth, ni utajiri wa afya yako. Ukikosa utajiri huu aina mbili, basi hata zile aina tatu za utajiri zilizobaki hazina maana kwako, kwa sababu utakosa ile dhana halisi ya kuishi yale maisha ya maendeleo na mafanikio. Ni afya bora na kipato imara. Nichukue nafasi hii kuwatakia mwaka mpya wenye mafanikio na fanaka ndani yake. Langu jina ni Mbaraka Mbwambo, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni CEO na ndiyo founder wa Afya Bora Kipato Imara. Muda na wakati mwingine katika kipindi chako cha siku 360 na nyuzi 360 za dunia. Leo shika hili, ondoa tabia ya kuahirisha mambo. Asante sana.